Hamisa Mobetto amejibu lile swali ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza, na hakika walitamani kupata majibu kutoka kwake yeye mwenyewe live kabisa akizungumza. Sasa mapema leo amewafurahisha bana watu wote ambao walitamani kusikia kutoka kwake juu ya kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza kichwa kutokana na mafikirio yao. Unajua kuna sometimes bana unatengeneza tu wewe mwenyewe hoja ya kujiumiza kichwa wakati mwenyewe hana hata mpango, hana hata habari nayo, na vile ambavyo unafikiria sio kabisa ambavyo yeye anamaanisha. Hamisa Mobetto mapema kabisa leo alikuwa na jambo lake kama balozi wa zile taulo za kike za HC. Sasa pale maeneo ya Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Of course aliwa-invite pale waandishi wa habari katika jambo lao hilo, na wakaona hii ndio fursa bana, ukipewa fursa itumie. Ehe, wakamvamia pale Hamisa Mobetto, na kama unavyofahamu Hamisa havungagi kwenye kuzungumza, kwa amepata kuzungumza yale yote, amepata kuiondoa ile kiu yote ya watu waliokuwa zaidi na maswali kuhusiana hilo jambo ambalo siku za hivi karibuni limeonekana na kumekuwa na story nyingi sana, kila mmoja na mtazamo wake, huku katika hizo story nyingi sana watu wengi sana kumtag Diamond Platnumz na wengine pia kumzungumzia Hamisa Mobetto kama amelipiza kisasi ama ni kwa lengo tu la kuwaumiza maeksi zake, kwamba kwa kudate na watu ambao anajua kabisa sio level za Tanzania, hata yeye pia sio level hizi. Sasa hivi Hamisa Mobetto ame level up, na ndio maana ma connection kama yote na watu wa majuu, na kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwapata marafiki wapya kupitia Instagram page yake, watu wapya wanakuwa wanamfollow ambao ni mastaa wakubwa tu Marekani na kadhalika. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba huenda ni kama anawakomoa maex zake, kwa maana kwamba wewe ulizania nini? Yani wakati wenzio walikuwa wanajiuliza kwamba yani ulivyofikiria kwamba mimi wa kazi gani, wakati wenzako wanajiuliza kwamba watanipata lini. Lakini katika mazungumzo yake ama majibu yake Hamisa Mobetto amedhihirisha kwamba yeye akiachwa huwa anaachika, wala hanaga issue ya kubembeleza ama ya kukaa na kulia. Yani akishakuacha basi anakuacha, unakuwa unaendelea na mambo yako na yeye pia anaendelea na mambo yako, wala hajishughulishi wala kukufikiria. Kwa anakuwa anafanya yake mwenyewe ambayo yanamhusu na kujifurahisha nafsi yake. Haya mwenzangu, na wewe ukiachwa huwa unaachika. Hamisa Mobetto amejibu lile swali ambalo wengi sana wamekuwa wanajiuliza kama nilivyokuambia, na hilo swali ni kuhusiana na namna ambavyo yes, mahusiano yake I mean na Rick Ross na connection zake anazozipata na watu wengine, kwamba watu wamefikiria kwamba huenda ndo hivi vile yani. Sasa kupitia hiyo interview mara baada ya kumaliza jambo lake hapo, akajibu hilo swali na kusema kwamba mimi ni yule ex ambaye siwezi kujali unachofanya sasa hivi, na huwa I mean, yani ni yule ex ambaye hawezi kujali chochote kile ambacho unakifanya sasa hivi. Yani akiachwa huwa ama mkiachana huwa anaendeleaga na mambo mengine. Kuna neno la Kiingereza hapa amelitaja, amesema kwamba mimi ni yule ex ambaye ni unproblematic ex. Nataka kama yeye vile alikuwa na kidogo anasuasua kulitaja unproblematic ex, unajua yani ni yule ex ambaye hajali kabisa, yani mimi ni yule ex ambaye siwezi kujali unachofanya. Na nukuu, Hamisa Mobetto anakuambia mimi ni yule ex ambaye siwezi kujali unachofanya sasa hivi, na ni mtu ambaye najali kitu cha kwangu na kwa muda wangu. Ikitokea kwamba tumeshaachana, that is you. Ehe, siwezi kujali ukiwa na mwanamke mwingine, na sidhani kama nimewahi kuonyesha kujali kwa ex wangu yeyote yule akiwa na mwanamke mwingine, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu na kwa kitu na I mean, na kama kitu hiko ni chako ni cha kwako, na kama sio cha kwako basi sio chako. Unajua namna ambavyo amemaanisha, anakuwa anajaribu kuwajibu kwamba yani kwa wale ambao mnaona kwamba mimi nafanya hii kwa sababu ya kumkomoa mtu fulani, wala mimi sio mtu wa hivyo. Nikishaachana na mtu huwa namuacha kabisa, yani mazima, wala sijali chochote, wala simfuatilii tena, sishughuliki na wanawake wake ambao ataendelea nao kwenye mahusiano, yani nakuwa na yangu tu, yani nafanya kile kitu ambacho mimi napenda, najali ya kwangu, najali kitu cha kwangu na kwa muda wangu. Na ikitokea kwamba tumeshaachana, hiyo inakuwa ni that is you. Yani unabaki kuwa wewe na mimi nabaki kuwa mimi, wala Kujali kwamba ukiwa na mwanamke mwingine basi nakujali, yani kwamba naumia ama napata shida sana. Hapana, nakwambia siwezi kujali ukiwa na mwanamke mwingine, na sidhani kama amewahi kufanya hivyo. Hebu kwanza ngoja tujikumbushe, turudi nyuma kidogo. Je, Hamisa Mobetto alishawahi kuumia kwa maex zake kuona kwamba ameenda kwenye mahusiano na watu wengine? Kwa sababu unapozungumzia maex, hata Majizo pia ni baby daddy wake na pia ni ex kwa mtoto wake wa kwanza yule Fantasy. Na Majizo sasa hivi ameingia kwenye mahusiano mengine na yupo yeye ni mume wa mtu sasa hivi. Na ndio maana hata story nyingi sana kumhusu Hamisa, watu wengi sana wamekuwa wakimtag Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye yuko single. Yani Majizo ametolewa kabisa kwenye hiyo listi, amebaki tu kama hivyo. Na unafahamu watu wengi sana wamekuwa na dhana hizo za kufikiria kwamba Hamisa Mobetto bado yuko na Diamond Platnumz, bado yani kuna vitu ambavyo wanaviendeleza na mahusiano yao ya siri siri. Lakini Hamisa Mobetto alikiri kwamba yeye hayuko na mwanaume yoyote yule kwenye mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo jamani, na kama yupo basi tutajua tu. Sasa leo hii anakuambia hajali, yani hajali kwa lolote yule, akitoka huko ametoka, yani akiachwa huwa anaachika kweli kweli. Hata akitokea ameachana na mtu basi anabaki kuwa yeye na huyo mtu anabaki kuwa, kwa sababu kile kitu kama kikipangwa ni chako, yani kitu kama kikiwa ni chako basi ni chako, na kama sio cha kwako basi sio cha kwako. Kwa hiyo hahangaikagi, yani hahangaikagi. Na maana kama ni changu basi kitakuja tu, kitajidhihirisha kwamba hiki ni changu, kitadumu milele. Lakini kama sio changu kitadisappear, kitaondoka tu na mimi nitakubaliana na matokeo. Kwa hiyo hayo yote anayokutana nayo Hamisa Mobetto, yeye kwake ni kama matokeo tu. Kwa anakubaliana nayo kwa sababu anaamini kabisa kwamba kama ni chake ameandikiwa basi kitakuwepo, na kama sio chake basi kitaondoka. Kwa wewe kuweza jamani, tumeshuhudia watu wengi sana wakiachwa huwa hawaachiki, yani wanang'ang'ania mpaka basi. Na unafahamu pia hata Mange Kimambi alishawahi kushare same story, yani kuhusiana na Hamisa Mobetto, namna ambavyo amelevel up na kuwasema sana ile familia ya Diamond Platnumz kwamba oh, mlikuwa mnamuita mnamfanya, yani vile ambavyo walikuwa ni wanamweka low, hawamjali, hawajali mtoto yule, hawamjali yeye Hamisa Mobetto, wanamwambia kabisa kwamba hafahamiki kwenye ukoo, yani anajibebisha kwenye ukoo na kadhalika. Sasa hivi sasa Hamisa Mobetto huyo amekwea, mtaweka wapi sura zenu? Ni kuna siku nilikusogezea hiyo story, nasema jamani, hapo watatamani hata waofu data, wale wote ambao wana chuki na Hamisa Mobetto, afu mambo haya yanaendelea mtandaoni, watatamani hata waofu data. Au wazime simu kabisa. Sio kwamba hawana bando lipo, lakini sasa kila tukiingia tunakutana na headlines za Hamisa Mobetto na Rick Ross, Hamisa Mobetto na French nani sijui, Hamisa Mobetto na nani sijui. Kwa hiyo inakuwa kama kidogo inaumiza kwa mahaters jamani. Na Hamisa ameshatuambia kabisa kwamba wewe kama unahisi na kutesa, basi naomba tu ufunge vizuri mkanda wako, kwa sababu mengi sana yanakuja huko baadaye. Yani mengi sana yanakuja, kwa usije ukatikisika kidogo ukayumbishwa afu karuka nje huko. Kokaa kwa kutulia, funga mkanda vizuri ile seat belt, alafu utulie, yani ukae kwa kutulia kabisa, usipepesue, kwa sababu la sivyo yanayokuja makubwa yanaweza kukutoa kabisa nje ya mstari. Kwa huyu ni Hamisa Mobetto amekiri hivyo leo na amejibu hilo swali kwa wale wote ambao wamekuwa na maswali kwamba hayo yote anayofanya ni kumkomoa, na kwamba anajifanyia mwenyewe kwa furaha yake. Hamkomoi mtu kwa sababu akishaachana na mtu huwa anaachana naye, hajali chochote kuhusiana na yeye, si kwa habari ya mahusiano yake mengine kwamba mwanamke mwingine ama vipi, yani anakuwa na yeye tu mambo yake yeye na anaenda na muda wake. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa alicomment hapa akasema maex ni wajomba fulani amazing. Unafahamu? Jamani, amenikumbusha Hamisa Mobetto alimkana hadi Fred Vunjabei na kumuita mjomba. Yes. Kwambia mimi Fred Vunjabei sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Yaani mimi ananiita kama dada hivi au shemeji, na mimi kwake ni yani kama mjomba fulani hivi amazing. Yani alimkana kabisa kwamba hajawahi kufanya nini, kuwa na mahusiano naye. Unafahamu utani mwingi sana, hata marafiki zake Fred walikuwa wanamtania kweli kwamba baba, unaona kule umeitwa mjomba na kadhalika. Kwa hiyo alipigwa na kitu kizito kichwani, lakini ndio hivyo katika harakati za kututhibitishia kwamba yani yeye huwa hajali kabisa na anakusahau ndani ya dakika moja, kama hivyo ambavyo amemuita Fred Vunjabei mjomba. Huyu kwa akasema kwamba anaweza kuwaita wajomba huyo maex zake, hana heshima kabisa. Huyu hapa anasema Mondi ndo anawakilisha maex au mwingine akacomment hapa Akasema kwamba na mimi ni kama Hamisa, unproblematic ex, yaani sijali, yani ugongwe na gari uoe uumwe utajua mwenyewe. Dunia yenyewe hii ndogo, 24 hours tu hainitoshi, kwa nini nikae na waza ex? Mwingine huyu hapa akacomment akasema mbona Mondi tu pia si Majizo ex wake. Sasa atamtajaje Majizo jamani? Majizo ni mtu ambaye yani hatajwi kwa sababu yupo kwenye ndoa yake. Alafu watu unajua wanamzungumzia sana Diamond Platnumz kwa sababu alishawahi kuwa na urafiki na Dai, I mean alishawahi kuwa na urafiki na Rick Ross. Kwa hiyo hapo ni kama wanasema design fulani hivi yani rafiki yako, rafiki wa ex wako amekuwa tena mtu wako, jamani amekuwa mtu wa mpenzi wako. Yani unajua vile ambavyo na mambo yanavyoenda, na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanajiuliza hapo imekaaje kaaje, je amefuata pesa zaidi ama ni nini, japokuwa hajaweka wazi kama yupo kweli kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross. Lakini ukiachana tu na mahusiano, ule ukaribu tu kwamba yani huyu ashawahi kuwa na urafiki na ex wangu ama baba mtoto wangu, afu na mimi naenda kutengeneza urafiki naye tena ule wa close kabisa ambao unazua mjadala mkubwa sana. Unaona namna ambavyo mambo yalivyo. Mwingine hapa alicomment akasema Hamisa amekuwa kwa kweli anajibu maswali kiutu uzima na kistaa. Angekuwa Masha hapo hizo mic zingetawanywa na manyonyo. Congrats baby Misa. Mwingine wakasema kwamba eleweni Hamisa hana relation yoyote na Rick Ross wala Montana. Huyo ni balozi wa Bele, hakuna cha zaidi. Montana na girlfriend mzuri sana. Rick Ross akitaka kuwa na girlfriend America wako wazuri mno. Sijui mnashindwa kuelewa nini hapo. Na Hamisa anajua sana kuwa Diamond anajua vyote because naye ni balozi wa Bele. Ndio maana avimbe. Wewe unafikiri Rick Ross angekuwa ana date na Hamisa si angevimba mpaka akajaa juu? Ni balozi na wakisha mtumia wanamtupa kama Rosary. Ehe. Mwingine hapa akasema kwamba, mwingine alicomment hapa akasema maisha yanabadilika jamani, kila kitu kinaenda kwa wakati. Mwanzo kabisa alikuwaga Sinta wa Juma Nature, akaja Wema wa Mondi, nao Hamisa wa Ricky, yani raha sana. Hapa anasema nimejikuta tu ghafla nimeanza kukubali aka kadada. Thank you for being real. Mwingine akasema safi sana mdogo wangu, umejibu sahihi sana, nimeipenda hiyo. Hapa anasema kwanza hajawahi kuwa na uhusiano na Diamond kipindi amedate na Diamond, ni aliiba tu, bahati mbaya ikanasa, ila Diamond alikuwa kwenye uhusiano wake na Zari. Sijui kwa nini mnamwaza Diamond tu, Hamisa mwenyewe hajatulia hii huyo kila kukicha mpya, ndo maana haumiagi cause yuko after money. Jamani. Mwingine alicomment hapa akasema mwanamke ndo anatakiwa kujieleza hivyo, amekuwa mwanamke sasa. Mwingine akasema Hamisa Mobetto, nimependa majibu yako, poleni maex, hata mimi unproblematic ex kwa maex wangu wote. Haya, huyo anasema hao ndio wanaume wanaotakiwa, wanawake wanaotakiwa. Mwanamke anaachwa mwaka mzima analia ina huu, yani kabla haja kudamp wewe ushamwacha muda. Watu people I say. Huyu hapa anasema kwamba kuna wakati anatoka na Dai alikuwa wake. Kwani wakati anatoka na Dai alikuwa wake? Dai si alikuwa na Zari jamani, au mmesahau? Huyu hapa anasema na maex wengi, kwa nini mmoja tu? Ila sidhani kama yeye anamzungumzia huyo katika maswali ya hao waandishi, lakini wanapenda tu kujumlisha wenyewe. Kondo hivyo watu wengi sana wamependa majibu ya Hamisa Mobetto. Je, na mwenzangu ni unproblematic ex, yani ni yule ex ambaye haujali unapotoka umetoka, yani una move on na mambo yako, yule anabaki kuwa yule na wewe unabaki kuwa wewe, hauna stress na yeye tena, yani katika unafanya mambo yako wewe mwenyewe, unajua yale mambo ya kuachwa na afu unaachika. Je, na yupo kundi hilo ama ndo vile unakuwa na stress na kumfuatilia ex wako wewe mpaka unapata mapresha ambayo hayana sababu za msingi? Huyo ni Hamisa Mobetto jamani, anatuambia hivyo kwamba akiachana na mtu huwa hamjali tena huyo mtu wala hafuatilii chochote kuhusiana na maisha yake, kwamba akioa awe na mwanamke afanye nini afanye nini, anajua yeye mwenyewe. Drop comment yako niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia kwa kusubscribe channel hii.